Habari, na hii ni Pwani Habari. Kwa mujibu wa taarifa zilizochapishwa na gazeti la Zanzibar Leo la tarehe 3 mwezi wa 5 2022 na mtandao wa Pemba Today wa tarehe mosi mwezi wa 5 2022 ni kwamba daktari anayetoa huduma kwa wagonjwa kituo cha afya cha serikali cha Gombani wilaya Chake Chake Pemba, Ishaka Rashid Hadidi anaendelea kushikiliwa na jeshi la polisi mkoa Kaskazini Pemba akituhumiwa kumtorosha kisha kumbaka mtoto mwenye umri wa miaka 16 mkazi wa Gombani. Daktari huyo mwenye umri wa miaka 35 ni mkazi wa Kangagani wilaya Wete mkoa wa Kaskazini Pemba, ambapo anadaiwa alimchukua mtoto huyo kutoka kwa rafiki yake na kumpeleka kwenye nyumba anayoishi eneo la Kangagani. Mtoto aliyefanyiwa kitendo hicho alisema kuwa Aprili 21 mwaka huu alikwenda kituo cha afya Gombani kwa ajili ya matibabu, na baada ya kupatiwa huduma na daktari huyo alimwomba nambari yake ya simu. Alisema ilipofika usiku walikuwa wanawasiliana kupitia ujumbe mfupi yani SMS kwa lengo la kwenda kuchukua dawa nyingine ambazo kwa mchana huo alizikosa hospitalini hapo. Msichana huyo alisema kuwa alikwenda hospitalini kutibiwa baada ya kufanya mapele katika sehemu zake za siri. Ndipo daktari huyo akamwambia mpaka aje daktari fulani. Kwa hiyo kesho yake, yani siku ya pili yake, atakuja kumchukua ili akampe dawa nyingine, alisema mtoto huyo. Mtoto huyo endelea kusema kuwa siku ya pili wakati yupo skuli, daktari huyo alimpigia simu na kumweleza kuwa akirudi skuli amsubiri kwa rafiki yake mpaka atakapotoka kazini daktari huyo ili akamchukue kwa ajili ya kumpatia dawa nyingine. Msichana huyo alisema alikuja akamchukua akijua anaenda kupewa dawa nyingine, kumbe alimpeleka hadi nyumbani kwake Kangagani, ingawa alipomuuliza alimjibu hana mke, alisimulia mtoto huyo. Mtoto huyo alieleza kuwa walipofika kwenye nyumba hiyo waliwakuta vijana wawili na kumtambulisha kuwa ni ndugu zake, kisha kabla ya kumbaka alimfanyia uchunguzi wa virusi vya ukimwi. Daktari huyo alimweleza mtoto huyo, usiwe na wasiwasi wowote, wewe uko salama na mimi niko salama, hatuna maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kisha akamletea futari na kuanza kumpiga. Mtoto alifahamisha kuwa aliishi hapo kwa muda wa siku 5 huku akiwa anafanyiwa kitendo cha ubakaji na mtuhumiwa huyo. Daktari huyo alimwamuru msichana huyo aizime simu yake muda wote aliyokuweko huko ili asiwasiliane na mtu yoyote. Lakini siku ya 5 baada ya kuwasha simu alipigiwa na shoga yake na kumwambia kwamba wazazi wake wanamtafuta. Ndipo alipompigia simu Ishaq, yani mtuhumiwa, na kumweleza kuwa anatafutwa. Aidha, mtoto huyo alieleza kuwa daktari huyo anapokwenda kazini alikuwa anamfungia mlango, ingawa kwa siku ya 5 alimtoa na kuondoka naye katika eneo hilo. Mama mzazi wa mtoto huyo alieleza kuwa mwanawe aliondoka kwenda skuli, ingawa alikuja kupata wasiwasi kuona ilipofika saa 9 jioni kuwa mtoto hajarudi na kuanza kumpigia simu kwa ndugu na jamaa wa karibu. Mama alisema kuwa aliporudi mumewe, yani baba yake mtoto, akamwambia kwamba mtoto wao hajarudi, na ndipo alipochukua uamuzi wa kwenda kituo cha polisi Chake Chake kutoa taarifa. Ilipofika siku ya 5, mama mzazi alimpigia simu akampata, akamnasihi arudi nyumbani. Aliporudi kabla chochote, wakarudi tena kituo cha polisi Chake Chake ambapo awali walipeleka malalamiko, alieleza mama huyo. Alisema kuwa wakati anamhoji mwanawe alimwelezea kuwa amechukuliwa na kijana na kumpeleka kwenye nyumba anayoishi katika shehia Kangagani na kusema kuwa tayari ameshamharibu. Mratibu wa wanawake na watoto shehia hiyo Awena Salim Kombo alisema kuwa amepokea taarifa ya tukio hilo na kusema kwamba tayari askari wameshakwenda kufanya uchunguzi wa tukio hilo. Mama anasema alipofika, alipomuuliza mtoto alimwambia kuwa daktari huyo alikwenda kumchukua kwa rafiki yake kwa lengo la kuja kumpa dawa, lakini alipofika ndipo alipomweka ndani. Kamanda wa polisi mkoa wa Kaskazini Pemba Juma Said Hamisi alithibitisha kupokea kwa taarifa hizo na kusema kwamba upelelezi utakapokamilika atatoa taarifa rasmi. Kamanda alisema mtuhumiwa huyo yupo chini ya ulinzi ambapo alimpokea akitokea mkoa wa Kusini Pemba na anaendelea kuhojiwa. Baadaye taarifa rasmi zitatolewa kwa kina, alisema Kamanda Sadi. Tukio linalofanana hilo liliwahi kutokea Novemba 21 mwaka 2019 katika hospitali ya Chake Chake baada ya daktari wa kitengo cha ultrasound kudaiwa kumuomba rushwa ngono kwa mjamzito kama sharti la kumpata huduma hiyo. Habari hizi ni kwa mujibu wa gazeti la Zanzibar Leo la tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2022 na mtandao wa Pemba Today wa tarehe mosi mwezi wa 5 mwaka wa 2022. Kwa habari zaidi ungana nasi Pwani Habari kwa taarifa zaidi.